Ni jambo jema na ni jambo zuri, lakini ukitambua ya kwamba unapaswa kuwa na imani na pia na kujiamini kwa kile ambacho unakifanya. Ukilitambua hilo, linaweza likakusaidia tena likakupa manufaa makubwa zaidi. Lakini vile vile, bila shaka mwanadamu anapenda kuwa na mafanikio, anapenda kuwa na mtoto mzuri, anapenda kuwa na pesa. Kama ni mwanamke anapenda kuwa na mwanaume mwenye mafanikio, kama ni mwanaume anapenda kuwa na mwanamke mwenye mafanikio, lakini pia anapenda kupata vizazi vizuri, lakini pia anapenda kuwa na mafanikio makubwa bila ya kusalitiwa, bila ya kuwa na bughudha yoyote ile. Basi leo hii Dr. Abdul Karim nimeliona hilo na nimewaleteni dawa ambayo inaweza ikawasaidia katika mambo yenu ambayo mnayahitaji. Nisikilize kwa makini, kisha fuata maelekezo na ufanye, afu ulete mrejesho. Naongea kwa upole ili uweze kunielewa, sitaki kwenda haraka haraka. Nitakuelezea baada ya hatua moja, baada ya hatua nyingine, baada ya hatua inayofuata, utajua ni jinsi ya kufanya na utaelewa vizuri bila shaka. Hatutaenda haraka haraka. Ni Dar es Salaam napopatikana Gongo la Mboto mwisho kwa 0753881633. Unaweza ukanipigia, lakini pia ukanipata katika simu ya kawaida na pia WhatsApp. Dawa ni kwamba utaenda ukatafute mtopetope. Nafikiri hakuna mtu ambaye hajui mtopetope. Mwingine atapiga simu atauliza, "Oh dokta, mtopetope ni nini?" Hapana. Mtopetope kila mtu ni tunda, kila mtu analijua. Lakini pia utaenda ukatafute kitamtamu cha boga. Hakuna mtu ambaye hajawahi kula boga jamani. Nafikiri kila mtu anaelewa boga lipoje na kitamtamu chake kipoje. Lakini pia utaenda ukatafute majani ya mkungu. Sidhani kama kuna mtu ambaye haujui mkungu. Utaenda ukatafute zafarani ya unga. Ukienda katika maduka ya dawa za asili, ukiwaambia naomba zafarani, watakupa, aidha iwe nyekundu au ya njano. Utaenda ukatafute mkwegu, utaenda ukatafute dawa inaitwa yaula. Dawa hizi ukizipata zote utazichanganya kwa pamoja. Nisikilize sasa jinsi ya kuzitumia. Ukishazichanganya, tafuta pesa ambayo ni shilingi yenye kung'ara, shilingi yenye kung'ara ambayo ni ya shaba, isiwe ya dhahabu. Aidha 500 zile za silver zile ndizo zinafaa zaidi. Pia utatafuta sufuria jipya, masufuria matatu yawe mapya, kwa sababu utaoga kwa siku tatu, na kila unapooga inatakiwa utumie sufuria jipya, usitumie sufuria lile lile ambalo umeogea mara ya kwanza. Kisha utatia dawa hizo, utatia na hiyo pesa, utatia maji. Wakati wa usiku unafanya hiyo kazi ikiwa usiku, wakati wa mbalamwezi pale inapochomoza, unaweka hapo maji kwenye mbalamwezi, unasema enyi wakuu wa mwezi, nyie uangaza, nyie ni mwanga, naomba mkaangaze dawa yangu iende ikafanye kazi. Iache ilale hapo. Kesho alfajiri na mapema, kabla hujaongea na mtu yoyote, toka ogea sehemu ambayo siyo chooni. Sema kwamba kama ni mwanamke, sema mimi fulani bin fulani naoga dawa hii, nataka mwanaume mwenye mafanikio, nataka mtu ambaye ana pesa aje kwangu, aje anioe mimi. Basi oga, omba maombi yako yote, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapata kile unachokitaka. Hivyo hivyo mfululizo ndani ya siku tatu. Lakini pia kwa wanawake, kwa wanaume utafanya hivyo hivyo pia. Utaweka dawa yako katika sufuria, utaweka maji, utaweka katika mbalamwezi, utasema kwamba enyi nyie wakuu wa mwezi, nyie uangaza, nyie ni mwanga, basi naombeni mwende mkaangaze katika dawa yangu iende ikafanye kazi. Utaenda kulala alfajiri na mapema, toka sema mimi fulani bini fulani naoga dawa hii, nataka mwanamke mwenye pesa, nataka mwanamke mwenye mafanikio aje kwangu, aje anisaidie. Basi utapata kile ambacho unakitaka. Omba maombi yako yote, Mungu ni mwema, atakusaidia na utapata kile unachokitaka. Kwa 0753881633 utanipata WhatsApp, lakini pia utanipata katika simu ya kawaida. Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho ndiko ninakopatikana, karibu na St. Thomas High School ama Ukonga Mombasa, karibu na hospitali ya Chadibwa Dispensary, ndipo ofisi zetu zilipo. Kwa mahitaji ya dawa mbalimbali, dawa za jumla, dawa za rejareja, dawa za mivuto, biashara, mapenzi na halikadhalika, fika ofisini kwetu au wasiliana nami kwa hiyo namba niliyoitoa hapo uweze kujipatia dawa zako. Walioko mikoani na nchi za nje, basi utaagiziwa dawa zako na zitakufikia kwa usalama mkubwa kabisa. Asanteni sana kwa kuwa nami katika kipindi cha leo. Basi tukutane tena wiki ijayo tuweze kujipatia faida mbalimbali, tuweze kujipatia masomo mbalimbali ambayo yatatupa manufaa, ambayo yatatupa faida, ambayo yatatupa uwezo wa kuweza kujua vitu mbalimbali. Sisi sio wachoyo, tunawaleteni nyie, basi na nyie msieni wachoyo, toweni kwa wengine. Unapopata elimu mfundishe na mwenzako na yeye ajifunze. Ndugu zangu, elimu haina mwisho, si mkubwa si mdogo, sote tunajifunza kwa pamoja, na ndio maana nimeamua kuwaleteni na nyie na wafundisha, basi na wewe mfundisheni na mwenzako. Asanteni sana, Mungu awatie nguvu, Mungu awape baraka.